Huku mgomo wa madaktari ukiendelea nchini, wagonjwa katika hospitali za umma wanalazimika kusafiri safari ndefu ili kupata huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi. Katika hospitali ya kibinafsi ya Katani iliyoko kaunti ya Machakos, tunakutana na Geoffrey. Geoffrey anatueleza kuwa alikuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega, lakini baada ya mgomo wa madaktari kuanza, akalazimika kutafuta matibabu katika hospitali hii ya kibinafsi.
Ilikuwa ni isa ya Machakos huko penye nilitoka, nikaambiwa nikuje huku ndo nipate matibabu mazuri. Hiyo ilinichukua muda sababu nilikuwa huko side za Machakos, daktari hawako, unaenda unaambiwa ngoja kidogo, daktari hayuko. Madaktari wako sawa hapa, wanamtibu kila saa, wananitembelea. Dawa napewa, akikuja ananipea dawa masaa kwa masaa yenye inastahili, kama ni sindano ananidunga.
Lakini sio Geoffrey pekee ambaye amelazimika kutafuta matibabu katika hospitali hii. Valen vilevile alikuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kiambu, ila amelazimika kukimbilia hospitali hii ili kupata huduma za matibabu.
I had to travel all the way from Thika, but I'm grateful because venye nilifika hapa nilipata services mzuri, nilishughulikiwa immediately. Yes, hata sikukawia sana, walinishughulikia tu immediately.
Geoffrey na Valen wakiwasilisha maelfu ya wagonjwa wanaoendelea kuhangaika kwa kukosa huduma katika hospitali za umma. Ombi lao kwa serikali ya kitaifa ikiwa kuafikiana na madaktari ili warejee kazini haraka iwezekanavyo.
So we have patients in the wards that have come from different locations to come and seek care here. These patients have traveled a long way to come from wherever they're coming from. One, it is expensive. Two, they're coming in public means from wherever they're coming to get here. It is very distressing, and sometimes it can make their illnesses worse because to sit in a matatu for 8, 10 hours from wherever they're coming from to come here, it's a challenge.
Afisa mkuu wa madaktari katika hospitali ya Katani anatufichulia kuwa madaktari waliogoma wanatoa huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi, jambo ambalo limeongeza idadi ya wagonjwa wanaofika katika hospitali hii na zingine za kibinafsi.
Well, most private hospitals are open and they're taking care of patients. I wouldn't say that we've seen a decrease. We have actually seen a little bit of an increase because patients who are not able to access the public facilities are able to come to us.
Ambia ya kwamba vile tuko na mgomo wa madaktari saa hii nchini, I think hapo hatujakosa service ambayo tukasema ati hakuna daktari.
Huku vikao kadhaa vya mazungumzo kati ya serikali na viongozi wa muungano wa KMPDU yakiwa yamegonga mwamba, kinachosubiriwa ni kubaini ni upande upi utakaolegeza msimamo ili kumaliza utata huu uliodumu kwa takriban siku 10.
From being a calling, medicine as a career. It is a career. We are human beings. We need to be paid. We are human beings.
Anthony Muthiani, Undugu TV,